Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na sura ya 10 ya sayansi ya darasa la 3 ambayo inahusiana na njia za maambukizi ya VVU, yani virusi vya ukimwi. Ukimwi ni kifupi cha upungufu wa kinga mwilini. Ukimwi husababishwa na VVU, yani virusi vya ukimwi. VVU vinakaa kwenye majimaji ya mwili wa binadamu, yani majimaji ya vidonda na majimaji ya damu. Sasa tuangalie njia za maambukizi ya VVU, njia za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njia ya kwanza ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kuchangia vifaa vyenye ncha kali kama vile sindano ya hospitalini, wembe, mkasi na mswaki. Lakini pia kuchangia sindano ya kushonea nguo. Kuchangia vifaa vyenye ncha kali na mtu mwenye VVU kunaweza kukasababisha maambukizi. Vifaa vyenye ncha kali vitumike kwa uangalifu na usahihi. Vile vile kuchangia mswaki na mtu mwenye VVU kunaweza kukasababisha maambukizi ya VVU. Unashauriwa usichangie vifaa hivi katika matumizi ili kuepuka maambukizi ya VVU. Kwa hiyo unatakiwa utumie kifaa chako. Kama ni mswaki, tumia wa kwako. Kama ni wembe, tumia wembe wako. Usiazime kutoka kwa mwenzako, wala usimpatie mwenzako wembe, mswaki, vitu vyenye ncha kali vyote usishirikiane na mwenzako. Kama ni wembe, uwe wembe wako peke yako. Ukitokea ukampatia mwenzako, yule mwenzako akitumia kwa mfano kama sindano, ikitokea ikamchoma, alafu na wewe ikakuchoma, maanake yule mtu kama alikuwa na virusi vya ukimwi, tayari na wewe unaweza ukajikuta unapata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sio vizuri kuchangia vitu hivi vyenye ncha kali. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha maambukizi ya ukimwi, njia nyingine ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kuongezewa damu yenye VVU, kuongezewa damu yenye virusi vya ukimwi. Ikitokea mtu ameenda hospitalini akaongezewa damu ambaye haijachunguzwa, na hiyo damu kama ilikuwa ina virusi vya ukimwi, maanake huyo mtu na mwenyewe atapata virusi vya ukimwi. Mfano mtu ambaye ameishiwa damu, madaktari wakimwekea damu ambayo ina virusi vya ukimwi, tayari na huyo mtu anaweza akajikuta anapata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo damu, ili kuepuka hili, damu kabla haijawekwa kwa mgonjwa inatakiwa ichunguzwe kwanza, ifanyiwe vipimo, ihakikiwe kwamba haina magonjwa kama ukimwi, ili kusudi isije ikamwambukiza yule muathirika, yule mtu anayehitaji kuwekewa damu. Njia nyingine ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni maambukizo kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mtoto anaweza kupata VVU kutoka kwa mama aliyeambukizwa VVU wakati wa kujifungua. Vile vile mtoto anaweza kupata VVU kutoka kwa mama wakati wa kunyonya. Kwa hiyo mtoto anaweza kupata VVU kutoka kwa mama wakati anapokuwa anazaliwa, anapokuwa mama anajifungua huyo mtoto. Ikitokea damu, kama hiyo mama alikuwa na virusi vya ukimwi, ikitokea damu yake ikagusana na mtoto, yule mtoto tayari na mwenyewe atapata virusi vya ukimwi. Lakini pia wakati wa kunyonya. Njia nyingine ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kufanya ngono au kubakwa na mtu aliyeambukizwa VVU. Kufanya ngono na mtu mwenye VVU husababisha maambukizi ya ukimwi. Pia watoto wadogo wanaweza kupata maambukizi wakibakwa na watu wenye VVU. Hivyo wanatakiwa kuwa waangalifu, wasidanganywe na kulazimishwa kufanya ngono. Vile vile wasipite na kucheza maeneo hatarishi yenye vishawishi vya kubakwa. Maeneo hayo ni kama vile vilabu vya pombe na kumbi za starehe, pia vibanda vya kuonesha sinema. Ni muhimu kutoa taarifa kwa wazazi endapo mtu yeyote ataonesha dalili za kutaka kukufanyia vitendo vya ngono. Tukumbuke kuwa Ukimwi ni hatari na ni ugonjwa ambao hauna chanjo wala tiba. Huwezi kumtambua mtu mwenye VVU kwa kumtazama hadi apime. Kwa hiyo ni muhimu kutambua njia za maambukizi ya VVU na namna ya kujikinga. Njia kama tulivyoziona hizo inatakiwa uzijue ili kusudi uweze kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunaishia hapo. Ninakuomba usisahau kusubscribe.